Huku South Africa, urafiki kati ya Tanasha Donna pamoja na Zari umepamba moto, na watu wengi wanasema tulihisi kwamba jambo hili ni la muda mfupi, na tulihisi kwamba jambo hili haliwezi kabisa kutokea kwa sababu kila mmoja anaonekana na gubu, yani Zari anaonekana na gubu, lakini pia Tanasha Donna ndio usiseme. Sasa watu wengi wanasema jambo hili hatukuliona kabisa kutokea na hatukutegemea kabisa, lakini tushukuru sana watoto hawa, kuna Tiffah, Nillan pamoja na Angel, kwa sababu watoto hawa ndio sababu ya kuunganisha wazazi wao na sasa hivi wamekuwa marafiki. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea, na jambo hili ni jambo ambalo kila mmoja anasubiri kwa hamu sana kuona kwamba siku hiyo itakuwaje. Unajua, huu mwaka tumemwona Zari akiwa karibu na Tanasha Donna, tumemwona Zari akiwa karibu na Zuchu, lakini watu wengi wanasema kwamba ukaribu wa Zuchu pamoja na ukaribu wa Zari the Boss Lady ni ukaribu wa kinafiki sana, kwa sababu juzi hapa ilikuwa ni birthday ya Nillan, na kwa bahati mbaya sana Zuchu hakuposti kabisa picha ya Nillan, na alimaanisha kabisa kwamba pengine hakuna ukaribu ule ambao tulihisi sasa utakuwepo kati ya Zuchu pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini kwa bahati nzuri Tanasha Donna, kwa sababu tayari ana ukaribu na Zari the Boss Lady, sasa hivi tukaona vizuri kabisa Tanasha ameposti picha ya NJ na akimuishi heri ya siku ya kuzaliwa. Hivyo ni wazi kabisa kwamba sasa hivi Zari pamoja na Tanasha ni marafiki, na kuna kitu ambacho Zari amekiposti na ametupa taarifa kwamba kuna siku anaenda kuonana na Tanasha Donna kwa mara ya kwanza kabisa. Zari kuna event ambayo anaiandaa Uganda ambayo inaitwa Zari All White Party, na kuna watu mbalimbali ambao watahudhuria kwenye hiyo event, na moja kwa moja amemtangaza Tanasha Donna kati ya watu ambao watahudhuria katika hiyo event. Sasa unajua, kama umekuwa mfuatiliaji mzuri kabisa, Zari pamoja na Tanasha hawajawahi kabisa kuonana. Hivyo siku hiyo ambayo Tanasha Donna sasa akihudhuria kwenye All White Party ya Zari itakuwa ni siku ya kwanza kabisa ya Zari kukutana na Tanasha Donna kwa mara ya kwanza. Hilo ni jambo ambalo tunasubiri kwa hamu sana kuona kwamba itakuwaje, kuona kwamba kutakuwa kuna story na vitu kama hivyo, tunasubiri kwa hamu sana. Unajua Tanasha Donna ni mtu ambaye sio mtu wa kujichanganya sana. Alijitahidi sana kujichanganya na Hamisa, lakini baadaye hawakuwa vizuri tena, na hadi sasa hivi hawako vizuri Hamisa pamoja na Tanasha, na sijajua sababu kubwa sana ni hipi, lakini moja kwa moja hawaongei. Lakini sasa tunasubiri kuona siku hiyo kwamba itakuwaje, Tanasha akiwepo na Zari itakuwaje, kwa sababu itakuwa ni mara ya kwanza kabisa kuonana. Lakini pia natumaini kabisa kwamba Zari ana mpango wa kupatana na Tanasha Donna na waanze kuwasiliana vizuri kabisa na vitu kama hivyo. Hivyo tunaomba tukio hili liweze likatokea kwa amani, lakini pia liweze kuisha kwa amani. Zari na Tanasha wakagombana sasa baada ya kuonana. Hilo ni jambo ambalo tunasubiri kwa hamu sana, na hapo chini ningependelea sana kuona kwamba nani pia anasubiri kwa hamu sana tukio hili. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu mtangazaji, naitwa Hans David HD. Asante.